Zinaendelea pale Instagram ama zinaitwa poll ambazo zinaendelea pale Instagram ya East Africa TV. Unaweza ukafika pale muda huu na kupiga kura yako. Sasa niliziona comments hapa afu nashangaa katika hali ya sintofahamu sizioni, ngoja tarejea kuja kuzisaka baadaye. Tuelekee kwenye taarifa nyingine kubwa kabisa ambapo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema atachukua hatua za kumuondoa mtendaji yeyote kati ya wateule wake atakayeshindwa kuendana na kasi ya utendaji wake. Taarifa kamili na Abel Kilumbu.
Dkt. Samia ameyasema hayo leo Jumatatu Februari 9 mwaka 2026 wakati akizungumza katika hafla maalum ya kuwaapisha wateule mbalimbali iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam.
Mimi kwangu ni jicho, nani anacheza vipi? Ukiona steps zako haziendani na ngoma ninayoipiga, basi utatupisha tu pembeni, niangalie nani mwingine miguu yake miepesi ambaye anaweza akaendana na steps za ngoma ninayoipiga.
Rais Dkt. Samia Suluhu Hassan amesema kuwa uteuzi wa watendaji wa nafasi mbalimbali alioufanya hivi karibuni umelenga kuongeza kasi ya utendaji pamoja na kuimarisha uwajibikaji.
Ni hatua nyingine ya kubadilika. Maendeleo ni mabadiliko, na hii ni hatua nyingine ya mabadiliko. Kimabadiliko haya ni katika jitihada za kuongeza kasi ya utekelezaji, kuimarisha uwajibikaji na kulinganisha majukumu na vipaumbele vya taifa letu. Lengo ni kuimarisha mahitaji ya mwelekeo wa utekelezaji wa shughuli za serikali ili kuendana na kasi inayolingana na matarajio ya wananchi. Nataka nipige mstari hapo. Lengo ni kuendana na kasi ya matarajio au mahitaji ya wananchi. Hivyo niwapongeze sana mlio hapa leo. Mmeaminiwa kwa uwezo, uzoefu na uadilifu. Niwatake mkaishi na kiapo mlichoapa hapa leo, mkaishi nacho. Lakini pia kuna kiapo cha maadili ambacho mmesaini kopi mbili mbili, moja mtapewa, mwe mnairudia kila mara.
Rais Dkt. Samia Suluhu Hassan amewataka watendaji wote aliowateua na kuwaapisha kuhakikisha wanaifanya Tanzania iendelee na wasimamie utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050.
Ndugu zangu walio hapa na mlio kwenye viti, mlio kwenye nafasi, kazi yetu ni kulifanya taifa hili liendelee. Sisi ndio wa kuweka msingi, kama tulivyokuta msingi wengine wameweka, sisi tukajenga juu, na sisi ndio wa kuweka msingi wa utekelezaji wa dira ambayo tunakwenda kuitekeleza. Kwa hiyo niombe kila mtu akafanye wajibu wake, kila mtu akawajibike na pale anapotakiwa kuwajibika.
Ametumia jukwaa hilo pia kufafanua kuwa awamu yake hii ya uongozi haitahusisha mabadiliko makubwa ya viongozi. Badala yake yatafanyika mabadiliko madogo madogo iwapo atatokea aliyestaafu au yule asiyeendana na kasi yake. Abel Kilumbu, EATV Habari, saa 1.
Kuna zile comments ambazo nilikwambia zimenipotea, sasa zimerejea kuhusiana